Kwa mara nyingine, ndugu wanajadi, katika darasa ambapo leo tunaendelea na masomo yetu kama kawaida kwa kila Jumamosi kama tulivyokubaliana, ambapo tumeridhia wazi tutakuwa tunakutana pamoja kwa ajili ya kujifunza yale yanayotuhusu, yaliyo msingi katika kuishi kwetu na yale ambayo hakika yako katika uishi wetu. Kwa namna na jinsi ilivyo, ni wazi katika upande wa viumbe, kwa kadri tunavyoishi, viumbe wote wanatakiwa kuishi kwa utaratibu na kuzingatia kanuni za maisha. Mara nyingi wengine wamekuwa wakizungumza kama namna ya amri ambazo wengine hata wakisema ni amri za Mungu, lakini tunachozungumza sisi ni kanuni ya maisha au kanuni za maisha katika kuendea ukweli wa kuishi. Tunasema yote haya kwa sababu tunayo shuhuda na tuna ushahidi wa kutosha. Tumejiridhisha pasipo shaka baada ya kufanya tafiti kuwa baadhi ya watu wengi wanaishi uongo. Wanaishi uongo, wanafundishwa uongo, wanajifunza uongo, wanasali uongo. Ukweli unapotokea inakuwa si rahisi kuweza kuubaini. Ndiyo maana imefika hatua katika dunia hii tunayoishi hivi leo, tumekutwa na jambo la sintofahamu ambapo karibia uishi wa watu wengi wakiishi kwa malalamiko. Wakiishi kwa malalamiko kwa namna ya kutokuwa na uchumi, yani kwa namna ya kutokujiwezesha katika kuishi kwao. Lakini ukifuatilia nini kilichokuwa chanzo cha uchumi, unagundua wazi kwamba chanzo cha uchumi sio ukweli wetu. Chanzo cha kifedha sio ukweli wetu. Lakini kwa kuwa tumeshaishi mazingira hayo, yameshatutengenezea mawazo na fikra kwamba pasipokuwa na kipato hatuwezi kuishi. Ndiyo maana unakuta wazi kwamba wengine wamekuwa wakilalamika na hata wengine wakikufuru na kuanza hata kusema, e Mungu, ulituumba kwa ajili ya nini? Je, ulituumba tuteseke? Au umetuumba tuje kupokea zingatio la kuishi, tuishi kwa amani na wema, huku tukiendelea kufurahia uwepo wako? Lakini kwa kuwa watu wengi wamekosea ukweli na ukweli umekosewa toka hiyo hapo nyuma kupitia bibi na babu zetu, wazee wetu waliotutangulia, jawabu linakuja kwamba hakika tunahitaji kufanya makusudi ya dhati ya kukutana pamoja ili tuendelee kujifunza pamoja jinsi na namna tunavyoweza kujiokoa katika jambo hili la makosa yaliyofanywa na ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, ambao ndiyo haya leo yanawaathiri walio wengi sasa. Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Ugumu wa maisha unajitokeza kwa sababu wengi wamekiuka mema ya kuishi. Endapo kama utatambua hilo na ukajua kuna waliokutangulia waliokiuka mema ya kuishi, itakutengenezea faida na namna ambavyo itakufanya uweze kuishi kwa amani na wema na ukiendelea kula mema ya nchi. Mema ya nchi ndiyo mema ya kuishi. Ikiwa utakuwa umetambua kwamba kuna waliotangulia kuishi na walikosea kuishi na makosa hayo yamekusababishia machache ambayo ni shida katika upande wako, maana yake utajihami nayo, na ukishajihami nayo basi utatambua ukweli wa kuishi, na hakika ukiutambua ukweli wa kuishi utakula mema ya kuishi. Hayo yote ninayazungumza kwa sababu tayari tumeshafuatilia na kufanya uchunguzi na kupokea taarifa kutoka kwenye roho za wazee wetu zikituelewesha na kutuelekeza mifumo halisi ya maisha na jinsi na namna ambavyo watu wamekosea kuishi na wakajikuta wanateseka sasa hata hivi leo. Najua wazi kwamba wote tulioko hapa kila mmoja ana mateso yake. Pana wengine wana mateso ya ndoa, ndoa zao haziko kwenye mtiririko waliokusudia na waliofikiria, kwa sababu walio wengi hupenda sana ndoa wakati bado hawajaingia katika ndoa, na wanapoingia katika ndoa wanakuta kwenye ndoa yaliyomo si yale walioyafikiria kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ni kazi kubwa sana iliyopo sasa, kwa sababu wengi wamekosea mema ya kuishi. Kuishi na mtoto wa mtu ambaye hujui alilelewaje, alikuwaje, na wewe pia hajui ulilelewaje, ulikuwaje, ni kazi kubwa sana. Kazi hii hujidhihirisha pale mnapoanza zingatio la kuishi pamoja.
Ndipo utagundua kwamba huyu niliyemuoa penginewe si sahihi. Lakini maskini unaweza ukafanya uamuzi hata wa kuoa mtu mwingine, hata wote ukaamua waache uanze upya, lakini bado jambo hilo likaendelea kuwa ni mtihani katika kuishi kwako, na faraja na furaha ya ndoa usiipate kama ulivyokusudia. Sasa ikiwa ndivyo, maana yake ni nini? Nani aliyekosea? Je, ni wewe umekosea kuoa au ni huyo uliyemuoa ndiye amekukosea? Na kama ndiye aliyekukosea, kwa nini amekukosea? Na lengo lake ni nini? Baadaye ukishatulia unagundua wazi kwamba aha, haya mengine yanajitokeza kwa sababu walio wengi wamekiuka mema ya kuishi. Na kwa kuwa wamekiuka mema ya kuishi, ndiyo yanayoleta madhara hata kwenye radha ya maisha, radha ya kuishi. Unakuta watu hawako tena kwenye umoja na hawako tena katika jambo la pamoja la kuzingatia jinsi na namna ambavyo wanaweza wakaishi kwa amani. Hapo nilikuwa nimezungumzia kwa upande wa ndoa. Japo nje ya mambo ya ndoa pana mengine ambayo tutayazungumzia yanayohusiana na uhalisia wa maisha ya mahusiano baina ya ndugu na ndugu, baina ya mtu na wazazi wake, baina ya wazazi na watoto wao. Maana hilo ni jambo lingine ambalo wengine limeendelea kuwapatia changamoto na wengine pia likiwasababishia kukata tamaa katika kuishi kwao kwa sababu ya mahusiano wanayoyaishi. Lakini wengine pia humu wakiwa wana changamoto zinazohusiana na hayo. Kwa kifupi tu, katika mambo hayo machache niliyozungumza, nitoe pendekezo au nitoe mwongozo wa ushauri ikiwa pengine kati yenu kuna ambaye hayo yanamkuta au kuna ambaye hayo ameyaona, anachotakiwa kukifanya cha kwanza ni kupokea jambo hilo, na akishalipokea afuatilie chanzo cha jambo hilo. Nimeeleweka?
Naam.
Nikufanyaje?
Kulipokea na kuangalia chanzo chake.
Kupokea kwanza jambo hilo. Ukishapokea jambo hilo, utafute na kutafiti chanzo cha jambo hilo. Baada ya kubaini, itakuwa rahisi kuweza kutatua jambo hilo. Mfano, umejitahidi kadiri na jinsi ulivyofanikiwa kuwajali wazazi kwa kidogo unachokipata. Inafika hatua sasa uchumi hauko vizuri kama ulivyokuwa awali. Wazazi umepunguza kuwatumia kiasi, wao hawajui kama umepungukiwa kiuchumi, kwa sababu kumbukeni, dunia nayo ina mambo mengi ya kukatisha tamaa. Hivyo endapo upo katika utafutaji wako, vile utakavyoona mambo yamekuwa magumu sana, si mpaka uanze kuwataarifu wazazi, si mpaka uanze kuwataarifu wanaokutegemea kwamba jamani, sasa mimi uchumi wangu hauko vizuri. Si lazima. Na hata hivyo si ushauri, kwa sababu utakapowataarifu hivyo, maana yake unakuwa unawatengenezea yale ile taarifa inayokatisha tamaa. Sasa unapowapatia taarifa hiyo ya kukatisha tamaa, maana yake mtajikuta mnawazia jambo hilo wote. Kwa hiyo mmekusanyana muweke mawazo kwenye jambo moja ambalo baadaye lilikuwa ni kazi yako peke yako ya kuendelea kupambana kujua ni jinsi na namna gani unaweza kujinasua katika jambo la uchumi. Lakini inapobidi, inabidi uwe muwazi. Kama nilivyoeleza, ulishazoea labda baba unamtumia kiasi, mama unamtumia kiasi, wale wanaokutegemea umekuwa ukiwajali kwa namna fulani, aidha katika hivi vipindi vya kalenda ya kizungu ambavyo vimekuwa na sikukuu za hapa na pale, maana wenzetu bado wako huko. Sasa walishazoea katika nyakati hizo huwa una utaratibu ambapo huwa unawakumbuka kwa chochote. Lakini sasa wakati umefika, hakuna chochote ulichowakumbuka nacho. Jibu linakuja kwamba huyu amebadilika. Sasa amebadilika kwa jinsi gani? Amepata changamoto ya uchumi ama ameoa amebadilika? Maana kuna wengine hasa wakioa majukumu yanaongezeka. Wakati mwingine unaweza ukaoa kipato ikawa ni kile kile ulichokuwa nacho kabla ya kuoa. Kwa hiyo maana yake ukioa tayari umepata majukumu mengine. Ninawazungumzia ninyi nikijua wengine hapa ni wazazi, ninawazungumzia ninyi nikijua wengine ni wategemezi mnaotegemewa na wazazi wenu. Hivyo mjiandae kwa jambo hilo. Isije kafika hatua ukapiga ukatupa lawama kwa mwanao kwamba umeoa umebadilika. Hapana. Zingatio la kuishi katika kuishi kwetu ni kila mmoja ajisimamie.
Kinachotukutanisha pamoja ni zingatio la kuishi ambayo ni umoja wa kiutu. Ila usimtupie moja kwa moja mzigo mtu kwamba nilimzaa. Ndiyo, kuzaa ni zingatio. Umezaa kwa sababu ni utaratibu wa kawaida wa maisha ambapo kila mtu aliye na uzima na ukamilifu katika maumbile yake anatakiwa kupata hilo zingatio la kuweka uzao kama alivyozaliwa na yeye azae au azalishe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu kama hizo inabidi mfahamu kwamba si kwamba umemzaa mtoto akutumikie, haijalishi na kazi gani. Na hicho ndicho kimesababisha wazazi wengi wanapata matatizo ya presha. Unakuta anamtegemea mtoto kwa sababu mwanawe ni mwalimu, lakini mazingira na rika ya wale walio katika rika yake huyo mwalimu mwanawe hajui ni mazingira gani. Mazingira ya rika ambayo yupo huyo polisi ambaye ni mwanawe na mazingira yanayomuhusu mzazi hajui. Yeye anachokijua kila mwisho wa mwezi unapokea fedha. Hajawahi kumuuliza umepanga unalipia nyumba kiasi gani? Hajawahi kumuuliza je, kwa siku unaweza kula chakula kiasi gani? Hajawahi kuuliza unapoenda kazini unapanda gari na nauli ulisha calculate labda kwa mwezi ni kiasi gani, ili angalau amwonee huruma, ajue aha, kumbe hata mwanangu habaki na kikubwa hivyo kama nilivyokuwa ninafikiria. Hasa watoto ambao wana utaratibu wa kutoa taarifa ya mishahara yao kwa wazazi wao. Hiyo ina faida lakini na hasara pia. Maana unaweza ukatoa taarifa, mimi mama au mimi baba, mshahara wangu mimi nimepata huku polisi ni 580,000 take home wanaita. Hiyo 500,000 aliishika alipouza ardhi tu. Nje na hapo katika utafutaji wake na ukusanyaji wake wa kawaida hajawahi kuzishika. Kwa ukimwambia 500,000 mshahara wako, yeye anakaa anajua mwanangu kila mwisho wa mwezi 500,000 ziko mfukoni, si ndio? Sasa ukipiga calculation za maisha, unakuja unahesabu, unagundua aha, kumbe ninabaki na 150,000 nikishafanya matumizi yote, na tena si yote kwa ukamilifu wa mahitaji yangu, maana huwezi kununua nguo kila mwisho wa mwezi. Na ukishaona kila mwisho wa mwezi una nafsi na kutuma ununue nguo, ujue basi wewe unahitajika uanze kuwaza upya, kwa sababu nguo si msingi. Naeleweka? Nguo sio msingi, nguo tu ni namna ambavyo tuliamua kujiandaa hivyo, lakini nguo si msingi. Zaidi, kitu kikubwa ambacho tunaweza tukaendelea kushauriana ni kujua wazi kwamba nguo yoyote inafaa, isipokuwa kama wewe unapenda fashion. Maana wanasemaga mtenda kazi hupewa.
Yeah.
Jamani, pigeni makofi. Mtenda kazi hupewa ujira wake, ikiwa na maana kwamba ukiwa na mtaji, ukiwa na kipato, unaruhusiwa kununua kila kile ambacho nafsi yako, roho yako yapenda kukipata, kwa sababu umepambana kwa kadiri ya ulivyofanikiwa, umepata kiasi. Hakika inakupasa umwagilie moyo. Kumwagilia moyo si pekee kunywa pombe, ndugu zangu. Kumwagilia moyo ni pamoja na kupatia moyo kila kile kilicho furaha ya moyo. Maana kuna wengine ukisema kumwagilia moyo wanasema leo mfalme ametusisitiza tukipata kiasi tumwagilie moyo.
Tumwagilie moyo.
Ambapo jamani hilo sio tunalomaanisha au kukusudia, ila kusudi la kumwagilia moyo ni katika ile dhana tunayozungumzia kwamba mtendakazi hupewa ujira wake. Umefanya kazi, umepambana kwa kadiri ya ulivyofanikiwa, kile kilicho ndani ya nafsi yako unachokipenda ambacho unajua hiki sitawakwaza watu, hebu umwagilie moyo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.